Na sasa tuelekee eneo la Nyanza ambapo maafisa wa polisi kwa ushirikiano na chama cha mawakili wamemkamata mwanamke ambaye anadaiwa kuendeleza shughuli za uanasheria katika mpaka wa kaunti za Kisii na Migori na kuwatapeli ama kutapeli umma. Kamanda wa polisi eneo la Rongo, Salim Fundi, anasema kuwa msako wa kuwakamata mawakili bandia unaendelezwa ili kuwanasa wanaowatapeli wenyeji.
Na wananchi wanaenda kupata huduma kutoka kwao wakijua kwamba ni mawakili, ilhali si mawakili. Waliweza kukamata mtu mmoja kwa jina anaitwa Judith Otina, miaka 31, na akashtakiwa kwa makosa ya impersonating. Alikuwa anajifanya kwamba yeye ni advocate akitumia jina la Collins Ario Advocate, ilhali yeye si wakili.
Some rogue members of the public decide to just open shops, kiosks, and purport to be advocates offering legal services. Some members of the public sought for legal services, and that particular individual offered the said legal services. They stamped a document, actually they certified and they signed.